Serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia idara ya utalii, biashara na utamaduni imewataka vijana kujitokeza na kutambua vipaji vyao. Akizungumza kwenye fainali ya mashindano ya basketball eneo la Tononoka, afisa wa idara hiyo Hamisi Juma Kurichwa amesema vijana wametakiwa kuwa na imani na serikali ya Gavana Abdulswamad Shariff Nassir. Aidha, Kurichwa amesema kama idara wako kwenye michakato ya kutimiza ahadi za gavana ya kulipia timu zote ada za usajili ili kushiriki gemu za kitaifa za mashirikisho kaunti ya Mombasa.
Ni kwamba vijana wajihusishe, vijana wajitokeze kwa wingi. Serikali ya kaunti inayoongozwa na Abdulswamad Shariff Nassir iko tayari kushirikiana pamoja na vijana kuhakikisha kwamba talanta inakuzwa katika kaunti hii. Tunashirikiana na washirikadau wote katika basketball, tunashirikiana na washirikadau wa volleyball, tunashirikiana vile vile katika football, ambapo gavana pia alitoa ahadi ya kwamba atakuwa ana sponsor hizi fees ambazo timu huwa zinalipa. Kuna mkakati wa kuhakikisha kwamba pendekezo hili la gavana linatekelezwa hivi karibuni. Already tushaanza kukutana na viongozi wengi wa hizi federation. Tumekutana na Mombasa County Football Association, wakubwa wao, tumekutana na Mombasa County Basketball Association, tumekutana vile vile na Mombasa County Volleyball Federation, kuwaleta karibu kuhakikisha kwamba ni jinsi gani sisi tutaweza kulipa hizi fees. Ndio maana timu zote za Mombasa ziwe hazitahitajika kulipa fees.
Kwa upande wake, kaimu afisa mkuu wa idara ya vijana, jinsia na michezo Juma Ali Goshi amesema mashindano hayo ni kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya vijana ulimwenguni yatakayofanyika tarehe 12 mwezi huu. Aidha, Goshi amesema hayo yote ni kuhakikisha ruwaza ya gavana Abdulswamad Shariff Nassir inatekelezwa na kutimia kikamilifu.
Kuadhimisha siku ya kitaifa ya vijana ambayo itakuwa ni tarehe 12 siku ya Jumanne mwezi huu wa 8. Mambo hayo yanafanyika hapa ni ushirikiano wa dhati, ushirikiano mkubwa baina ya idara mbili za jinsia, vijana na michezo, pamoja na utalii na biashara. Idara hizi chini ya sekta zao ndogo ama ukurugenzi wao mdogo, zipo Directorate of Liquor Board ambayo ndio wadhamini wakuu wa michuano hii, wamejitolea kutoa sare, vifaa vyote vya michezo, halikadhalika pia na zile zawadi zingine ambazo zitapeanwa kwa washindi. Na sisi Department ya Youth, Gender and Sports tumeshiriki katika kuandaa, kupanga na kuratibu mambo yote ambayo yanafanyika hapa.
Kwenye fainali hiyo, klabu ya Changamwe Rollers kitengo cha wanaume iliibuka mshindi kwa kuipiku Likoni Saints seti 29 kwa 22. Aidha, katika kitengo cha kinadada, Kaya Tiwi ilitamba kwa kuwapiga wenyeji Mombasa City Queens seti 26 kwa 23. Ali Vincent, Benvin TV.